Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, nasoma Surat Abasa, na Abasa watawalla ni sura ya tatu katika juzu Amma, baada ya Amma yatasalun na Wanaziat inakuja Surat Abasa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kisa hapa cha makusudio ya aya hizi, Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Abasa na abasa, ile kukunja kipaji chako ukakunja uso, abus, uso uliokuwa tafrani, uso nini, hutumika neno abus, abusan qamtarira, ayabasu wajhahu, yani unajua mtu akikasirika akionyesha alama za huzuni, unakuwa uso wake unakunjika, na inaweza kwa jambo dogo tu lilikuwa halikupendezi. Hapa kisa chenyewe ni kwamba halijampendeza Rasul sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo halijampendeza, abasa wajhahu, abasa. Na nini maana ya tawalla? Tawalla ni mtu kuondoka kenda zake, lakini hapa kusudi yake ni kugeuza uso, hutaki kusikiliza jambo. Abasa watawalla, kakunja uso akageuka hivi. Manake nini? Manake anjaahu al-a'ma, pale alipomjia al-a'ma, kipofu, amekunja uso akageuza uso wake alipomjia kipofu. Kisa ni kwamba amekuja Ibn Ummi Maktum, naye alikuwa ni kipofu, akajua Rasul kakaa pahala, akaenda, ya Rasulullah, alimna ma allamaka Allah, tufundishe yale aliyokufundisha Allah. Anataka kuja kitu gani kimeshuka kipya leo cha Qur'ani, utufundishe. Huyu kipofu na akasikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akataka kuja na yeye ajifunze dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na vigogo vya Makureishi na yupo katika kuwavutia katika nini, katika dini. Wakiingia wale katika dini, khalas, wafuasi wao tele watamiminika katika Uislamu. Kwa hivyo akachukua hii jitihada kubwa sana ya kuwalingania wale Makureishi vigogo. Ikawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Ibn Ummi Maktum hajapendelea akatwe katika kazi juhudi alikuwa akitumia pale Mtume sasa. Kwa hivyo kama kakunja uso na hajapendezewa akageuza uso. Yule anajua kama Mtume sasa akakaa na watu kwa heshima yake, unafikiri angeweza kusema neno akamwambia? Hajui. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katikati ya nini, kuwalingania vigogo wale, anaona nini kwamba huenda japo mmoja katika hao akifuata, basi mimi nimeshakuwa siku yangu njema leo katika dawa. Lakini hakuna mmoja ila wao wakimgeuzia hivi, wakimletea hivi, unajua mtu kama hataki kitu utakavyosema wewe atakutafutia njia, eh? Mara nyingi mtu biashara ukaka kushikilia jambo na wewe hutaki kununua, mimi sitaki, nitakuzia kwa rahisi, mimi sitaki bwana, mimi jana nimenunua. Wewe sema ngapi bwana, mimi nitakupa basi 1000, nitakuzia kwa 5,000. 5,000 sema wewe ngapi utatoa? 4. Je, uko tayari? Kaambia mimi bwana nishachukua, mimi sitaki. Sasa yule kama haitaki yeye atashikilia kupunguza, kama haitaki ataambia hata mimi nitakupa 300. Ala ungesema 3,000 4,000, nitakupa 300 basi. 300 atakasirika, ataondoka, au sio? Wakati mwingine atamletea hivi bwana, mimi sina, mimi nacho kama hichi kingine nacho. Ah, wewe nitakuzia rahisi, yeye anakushikilia tu. Basi wewe ukitaka kumkera mtajie bei ya chini kabisa, atakasirika. Wakati mwingine katika mazungumzo mtu anataka, wewe unataka lazima lile jambo alifanye, na yeye anakutafutia kila njia kukukwepa, anakutolea nini sababu ambazo hazikupendezi wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano huu, nitoa mfano tu kwamba jinsi alivyokuwa akiwalingania watu wengine katika dini, wao wanamletea mambo mbalimbali. Hebu ambia basi huko kutoka kusali tuache sisi peke yetu, hawatumwa na mafakiri wa wasali baada yao.
Kaambia la, haiwezi kuwa. Basi wewe ndio sali mwaka mmoja kwa sisi na sisi abudu miungu yetu na sisi abudu miungu. Mtu akiwataki jambo atakwambia kile lilokuwa wewe la kuchukiza, au sio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye mwenye tabia, alikuwa siku zote alikuwa na subra hali ya juu kabisa. Kuwalingania hawa Makureshi wakubwa waliokaa nao hakukuwa ni jambo jepesi, ilikuwa jambo gumu kwake. Hata hivyo akiendelea na kuendelea, hata alipokuja Ibn Umm Maktum anataka afundishwe dini, hajajua yeye, kaja anaambia tufundishe yale aliyofundisha Allah, na yeye kakunja uso. Kama hii aya inamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ile alilofanya haikuwa sahihi. Abasa, amekunja uso, atawalla, akageuza. Anjaahu alama, alipokuja kipofu na Ibn Ummi Maktum. Wama yudrika, unajuaje wewe Muhammad? La'allahu yazakka, huenda huyu akatakasika, huyu aliyetakasika huenda yale yakamfaa, au la'allahu yazakka au yadhakaru, au akakumbuka na kuyafata, fatanfa'u dhikra, ikawa haya mawaidha yanamfaa, fatanfa'u dhikra. Haya maneno kwamba ulichokifanya ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa wewe usigeuze uso wako ukaukunja kwa kumpuuza Ibn Maktum, ukashikilia kukaa na hawa ambao wao hawataki. Kila ukisema neno wao wanageuza hivi, kila ukisema hivi wao wanakupinga na hawataki kufuata, na wewe umeshikilia tu kama kwamba unajitesa. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu anawaambia unajitesa sana na hawataki kuamini, wache. Kama hataki basi katika tunaposoma katika sura Al-Kahfi mwanzo ni qayyiman liyundhira ba'san shadidan min qayyiman liyundhira ba'san shadidan, alafu nini, fala'allaka bakhi'un nafsaka, fala'allaka bakhi'un nafsaka, na kuona unajihangaisha nafsi yako sana ili nini wapate kufuata. Hawa watu hawafuati, na wewe hujalazimishwa kwamba lazima wafuatie sana, hawataki kufuata, basi wacha mbali, waachie. Aya inasema fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, umo katika kuwafuata athari yao, yani kuwafuatafuata kila mara, illam yu'minu bihadha alhadithi asafa, ikawa hataki kuamini, achana nao, waachie, wala usiwasikitikie, waachie mbali, usisikitike kama hataki kufuata. Wewe yako basi kunini, ma alaika illa albalagh, wewe yako basi kufikisha ujumbe basi. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya haitwi makosa kwamba Mtume kafanya makosa. Ili ni nini? Kwamba hili jambo analofanya Mtume na Allah anamfahamisha, ungelifanya hili ingekuwa zuri zaidi. Hamna makosa. Na mambo kama haya ziko sehemu kadha kadha zimetokezea katika Qur'ani. Hal yani kakosa, si makosa kwamba kupata dhambi au makosa. Makosa ni kurekebisha jambo, kufanya jambo jingine basi. Hata lingelikuwa lile limetokezea halijawa ni makosa kwako. Yeye kwa sababu kaamrishwa afanye hilo. Mwenyezi Mungu amemwamrisha aambie watu wote, waandhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wa kabila yako waliokuwa karibu karibu, kaumu yako waonye. Hii amri imekuja, kwa hivyo hajafanya kosa. Yani kwa wakati mwingine Mtume saa sallam alikuwa siku vita vita nini vya usra, vita vya tabu, vya joto na mbali, na maadui walikuwa nini wakali, walikuwa Warumi wanakwenda kupigana masafa marefu, siku za jua joto, na wengine wana mitende yao, ndio time za kuiva tende kutoka ile kuacha mitende na vile. Lakini wengi wanafiki walikuwa wakija kutoa sababu, ya Rasulullah, mimi hivi, ya Rasulullah, inna buyutana aura wama hiya biaura, nyumba zetu sijui tupu zimeharibika, tunataka kutengeneza. Kila mmoja Mtume sasa anampa ruhusa, nenda kakae, nenda kakae, usiende usiende, utakwenda usiende. Hata mnashuka aya afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu Allah amekusamehe. Maana yake afa Allahu anka, Mola amekusamehe. Lima adhinta lahum, kwa nini wapa idhini ya kukaa? Wache nao waende wanafika wakapate nao tabu, waone tabu ya kwenda kupigana. Ikiwa kweli wao wanajitia waumini na alhali kumbe hawaamini, wanatoa sababu za uongo za kukaa wasende vitani, wanaogopa kufa. Afa Allahu anka, nini maana yake afa Allahu anka? Mwenyezi Mungu akusamehe. Afa Allahu anka, Halafu kwanza katanguliza Allah Mwenyezi Mungu akusamehe, halafu lima adhinta lahum, kwa nini umewapa idhini ya kukaa nyumbani? Kwa hivyo ziko cases kama hizi katika Qur'ani, ziko tatu, nne, tano, lakini haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya makosa. Hasha lillah, sifa alizopewa na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim. Nani kamsifu hivyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna fatahna laka fathan mubina, tumekufungulia ushindi mkubwa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, zote zilizopita na zijazo. Wayutima ni'matahu alayka, tukutimizie neema zake juu yako. Wayahdiaka sirata mustaqima wayansuraka Allahu nasran aziza. Hayote katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizopewa. Ma wadda'aka rabbuka wama qala wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Haya zote katika sifa za Mtume alizopewa chungu zima. Watu wameshikilia kwamba haya ni makosa aliyofanya Mtume. La, Mtume kafanya makosa, la, anaonyeshwa badili, ungelifanya hivi bora kwa hivi, sio kama makosa. Hata ingelikuwa makosa, la, sio njia iliyopita, lakini njia hii huna, sio kama umefanya makosa ya kupata kwa umefanya dhambi, lakini njia iliyokuwa bora. Watazame sana hawa wanyonge hawa, ukae nao sana, kama ilivyokuja katika aya katika nini, katika Surat Al-Kahf tena nyingine, wala ta'du aynaka anhum. Nini mwanzo inasema ni aya wasbir nafsaka, wasbir nafsaka, isubirishe nafsi yako. Wasbir nafsaka ma'a alladhina, sio sauti. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, alafu nini? Sema bilghadati wal ashi. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. واصبر نفسك، يسبريش نفسي yako، مع الذين يدعون ربهم، pamoja na wale wenye nini kumuomba, wenye kumuomba Mola wao. Time gani na time gani? Bilghadati wal ashi, mchana kwa jioni, Bilghadati, asubuhi kwa jioni. Hawa jisubirishe nao, uwekaje, wala ta'du ainaka anhum, wala usiondoshe macho yako ukaweka mbali nayo. Ndio haya abasa watawalla anjao alama, wala ta'du ainaka anhum turidu zinata hayati dunya, unataka mapambo na starehe za dunia, Wala tuti, usiwatii hawa man aghfalna qalbahu an dhikrina, hawa ambao tumeghafilisha nyoyo zao, hata wakawa hatutaji, hawanitaji mimi. Wattaba hawa, wakafata matamanio yao, wakana amruhu furuta, wamefurutu ada, amri yao wamekuwa wamepindukia mipaka katika maasi na katika kila. Kwa hivyo hapa utaona namna gani kusudio la abasa watawalla an jaahu al-a'ma, kwamba Mwenyezi Mungu amtoi makosa hasa kwa kuwa ni makosa, lakini anamwelekeza katika jambo lililokuwa bora zaidi kule iliyotaka kufanya. Kwa hivyo na ziko halati nyinginezo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nitalipiza kwa kifo kuuliwa kwa ami yangu Hamza ibn Abi Muttalib katika vita vya Uhud, nitalipiza kwa watu 70. Katoa kauli hii, akaambiwa nini? Kwamba la, usichukue ila nafsi kwa nafsi, Faman i'tada alayka fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alayka wala alaykum, fa'tada alaykum fa'tadu bimithli alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Kwa mfano wake wewe uadui kwa moja kwa moja, mbili kwa mbili. Sasa hapa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha jambo muhimu sana. Aliyeslimu na awe fakiri wa hali gani, basi huyu mtu kwa Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa na anapewa heshima kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume صلى الله عليه وسلم anaelekezwa kwamba hao usiwache wala usiondoshe jicho lako kwao, yani washughulikie sana, Kama huyu mtu alokuja sasa hivi Ibn Ummi Maktum haoni, kipofu, alimna mimma allamaka Allah, tufundishe yale aliyokufundisha Allah. Na alipogeuza uso wake abasa watawalla an ja'u al'ama, alipomjia kipofu, wama yudrika, unajuaje wewe, la'allahu yazakka, huenda huyu kipofu unamwona huyu, basi pengine yeye atatakasika, au yadhakaru au atawaidhika, fatanfa'ahu dhikra, ikawa pengine yeye atakuwa nini, mawaidha haya yamemfaa. Wa amma man istaghna, ama yule istaghna, maana nini? Istaghna bimaana kwamba anajiona kwamba anajitosheleza, hana haja ya Mungu, hana haja ya chochote. Istighna min kalimat ghani, ghani ni mtu tajiri, ana uwezo, anajitosheleza, hataki msaada kwa mtu. Wa amma man bakhila wastaghna, aliyefanya bakhili akaona anajitosheleza, hana haja yoyote. Amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna, akakadhibisha na wahi na Qur'ani na hidini na haitaki dini hii, kaendelea na ushirikina wake. Kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia njia yake nyepesi ya kwenda motoni, afanye anavyotaka yeye, hataki kufuata, sio yule anayefuata akaamini akamcha Mwenyezi Mungu, yule tutamuonyeshea njia ya uwepesi katika dini ili apate radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama man istaghna, hao wote hawa ndio waliokaa nao kuwalingania wakawa hataki kufuata, hawa istaghnu, huma istaghna. Wa amma man istaghna fa anta lahu tasadda, fa anta, basi wewe Muhammad, lahu tasadda, tatasadda lahu, maana nini? Kwamba wewe umekaa unamshughulikia sana hata ukampuuza yule aliyekuja anataka kufundishwa katika ayati mpya zilizoshuka, hata kufundishwa mambo ya dini, ukageuza uso wako ukaukunja kwa ajili ya hutaki kusikiza. La, hawa alladhi istaghna, usiwashughulikie sana, wape kiasi cha kuwapa, hataki basi zao. Ama man istaghna fa anta lahu tasadda, kama kwamba unaona kwamba wewe unafanya makosa, lazima ni wajibu kwako, lazima aslimu. La, wama alaika alla yazaka, wama alaika, si juu yako, sio nini jukumu lako ya Muhammad. Wama alaika an la, neno moja an la kwa Allah. Wama alaika alla yazaka, si juu yako kabisa kama hakutakasika na akafuata na akaamini, ma alaika, wewe umeshafanya kazi yako. Ma alaika illa albalagh, yako si chochote isipokuwa kufikisha ujumbe tu, sawa. Ma alaika fama wama alaika alla yazakka, si juu yako kama hataki kutakasika. Inshallah tutasimama katika aya hii ya 7. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.